Umecheza mchezo wa kwanza kwenye uwanja wenu wa nyumbani Jamhuri. Umesema ni uwanja rafiki, lakini mpaka sasa mtakuwa mnaacha alama 7 na mpinzani wenu kwenye ubingwa wa ligi kuu. Pengine unaweza kuwa ni mlima mrefu zaidi kuelekea mbio za ubingwa ambao mnautaka sana kwenye msimu.
Inawezekana kwa mlima mrefu, lakini pia isiwezekane kwa mlima mrefu. Ligi ni marathon, bado mbio ndefu, tunaendelea kukimbizana. Mwisho wa siku tutajua baada ya kusha kwa ligi nani anaweza kuwa bingwa. Lakini sisi kama Simba hatuna sababu ya kukata tamaa, tunaendelea kupambana. Mimi naamini bado matumaini ya ubingwa yako pale pale, kwa sababu mchezo huu hawezi kwenda kutafsiri nani bingwa nani sio nini, sio bingwa. Kama nilivyosema awali, mbio marathon, tunaendelea kupambana. Sisi kama mashabiki tunaendelea kuisupport timu yetu. Naamini mwisho wa siku tutakwenda kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC.
Sawa, mchezo unaofuata ni dhidi ya Coastal Union, moja kati ya timu nzuri kwenye ligi yetu, lakini moja kati ya timu ambazo zinacheza mchezo mzuri sana dhidi ya timu kubwa wanapokutana. Mnaondokaje kama wana Simba kutoka mchezo wa Morogoro ambao umepoteza kwenda kwenye huo mchezo kuzitaka alama 3?
Tunakwenda Tanga, tunakwenda kupambana. Tunakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union kwenda kutafuta pointi 3. Haina maana kwamba unapomaliza mchezo na kupoteza basi mchezo utakuwa umefanyaje? Umekwisha. Tunachoamini ukimaliza mchezo unaanza mchezo ambao uliokuwa mbele. Niwaambie tu wana Simba, ni matokeo ambayo ya kuumiza. Hakuna mshabiki anayependa kuona timu yake imepoteza, lakini timu ikishapoteza ndio tayari itakuwa imefanyaje? Imepoteza. Kimsingi ni kuweza kuhesabu jambo ambalo lilopita, kuangalia mbele, kuweza kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri.
Sawa, ameumia tena Henock Inonga leo na tumeona ametolewa nje. Kama hajarejea kwenye mchezo ujao, namna ambavyo defense yako imecheza kwenye mchezo wa leo, unaona pia mkiwa na wakati mgumu kuelekea huo mchezo?
Mimi naamini Simba tumesajili wachezaji wengi. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Inonga Baka wakati yuko AFCON, timu bado ilikuwa inaendelea kufanyaje? Inacheza. Ni mchezaji wetu, tunapenda awe na afya njema kuja kuipambania Simba, lakini kama afya haijaimarika, mimi naamini kwamba mwalimu Benchika wako watu ambao wanaweza kutrain katika nafasi yake wakaendelea kucheza na Simba ikaendelea kufanya vizuri.
KISUGU Fred Michael Kouablan ameendelea kupewa nafasi lakini hajaonyesha kile ambacho wanasimba walikuwa wanakitarajia. Ni muda sahihi wa kumhukumu?
Mimi nafikiri sio muda wa kumhukumu, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Na haya maswali yenu ndio anakwenda kutengeneza sitomfahamu kwa baadhi ya mashabiki. Kwa sababu mnachoamini nyinyi kila mchezaji akiingia kila muda afanyeje? Afunge. Lakini kuna muda mwingine spirit yake ya uchezaji inaweza kusababisha timu ikacheza nini? Ikacheza vizuri. Mimi nafikiri umeangalia first half, Simba imecheza vizuri, second half Simba imecheza vizuri. Prison imefika golini kwetu mara mbili tu. Wamebahatika kupata magoli, wametumia nafasi nini? Vizuri. Kwa hiyo sisi kwetu tunaamini kama mashabiki, Fred ni mchezaji wa Simba, ataendelea kuwa Simba, kazi yetu si kubwa, ataendelea kumsupport.
Wilson Oluma alishawahi kusema Simba Sports Club ni timu ambayo inakaribisha wapinzani mara nyingi langoni kwake, na akitokea amepata mpinzani mwenye safu nzuri ya ushambuliaji analia. Ndio hichi ambacho kimetokea leo au ni namna gani ambacho kimetokea?
Ni mtazamo wake, tunahitaji kuheshimu kama mwanadamu mwingine. Lakini unapozungumzia Simba kama inafikiwa mara nyingi sana, Simba ndio timu pekee iliyofungwa magoli machache, inaingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama Huruma ametoa mtazamo wake kama mwanadamu, anatakiwa asikilizwe, lakini kila mmoja atapima. Je, haya aliyozungumza Huruma tuyabebe au tuachane nayo? This is football. Blaza, nataka nikwambie hii mechi ukiangalia mechi 7 Simba alizocheza, si ndio? Kwa bahati mbaya leo ndio wanakuja kuruhusu goli 2 katika mchezo mmoja, si ndio? Nenda Kigoma, rudi Tabora, rudi Mwanza, nenda Dar es Salaam. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye football kuna muda mwingine wa kufanya mistake, mwenzako anafanyaje? Anatumia. Defense wamefanya mistake, Prison ametumia, tunawapa hongera yao, wamechukua point 3 dhidi yetu.
Miongoni mwa mechi ambazo mmefungwa goli nyingi ni hii pia ipo goli 2, hii mechi pia ipo. Namna ambavyo ratiba imekaa kwenu imekuwa kama tight fulani. Unadhani ratiba inaweza ikawakwamisha katika mbio zenu za kusaka ubingwa?
Kwa ukubwa wetu sasa hatupasi kulalamikia ratiba kwa hivi sasa. Mimi nafikiri tujalalamika ratiba. Ratiba imetolewa na bodi ya ligi. Sisi kazi yetu ni kufuata hiyo ratiba inasemaje. Kimsingi bado tunaendelea kupambana.
Sawa. KISUGU, kauli ya mashabiki Simba inayocheza michezo ya kimataifa pengine inaonyesha uhitaji zaidi kuliko michezo ya ligi. Inaonekana kama kunakuwa na Simba mbili tofauti. Inaweza kuwa na uhalisia.
Unapocheza ligi approach inakuwa nyingine, unapocheza Champion League inakuwa approach nyingine. Ligi mara nyingi mnacheza kwa kujuana tofauti Champion League. Kwa hiyo mimi naamini Simba ndio ile ile. Atabaki kwa Inonga yule yule, atabaki kwa Mohamed Hussein Tshabalala yule yule. Tofauti yake itakuja kwenye approach, namna ambavyo game inaenda kufanyaje? Na kwenda kuicheza. Mashabiki wana haki ya kuzungumza. Mashabiki wana haki ya kusema. Wao kazi yao kubwa, mtu ametoa 5,000, ametoa 10,000, anapokuja kwenye pitch kazi yake anaona timu yake fanyeje? Ishinde. Kwa hiyo timu yake anapokosa kupata matokeo, ana haki ya kuwazungumza anafanyaje? Anayezungumza.
Lakini kimsingi Simba ndio ile ile, hakuna mabadiliko yote.
Unawaambia nini mashabiki ambao leo lawama zao zote wanazirusha kwa goalkeeper Aishi Manula, lakini pia kwa Kenneth Juma?
Kwanza ni wape pole mashabiki wenzangu kwa matokeo. Ni matokeo ambayo yanaumiza, ni matokeo ambayo tukutarajia, kwa sababu tunajua ligi ni marathon, tunakimbizana, aliyekuwa juu siku zote unapambana kumshusha ili kuona namna ambavyo unafanyaje, unavyosogea. Kwa wao mashabiki, kama nilivyosema awali, kama wanatoa lawama, wana haki ya kutoa lawama, kwa sababu wao kama mashabiki wanatamani kuiona timu yao ifanye nini, ifanye vizuri.
Rotation sasa Kisugu ya kikosi, tuliona baadhi ya nyota wameanzishwa, lakini nyakati ambazo wanaingia kipindi cha pili walitolewa. Hii inaashiria kwamba rotation ya mwalimu Benchikha ilifeli kutokana na namna wachezaji walioanzisha.
Ni jambo la kitaaluma sana, no comment.
Okay, sawa. Kisugu, tambo hatuwezi kuzikwepa, utani hatuwezi kukwepa. Yanazungumzwa mengi sana. Goalkeeper Ayubu Lakred, Aishi Manula, Ali Salim. Comments kubwa leo ni kauli ya watu kusema Ayubu ataendelea kudaka. Kama kwenye mchezo wenu wa kwanza, kama uwanja wa nyumbani, pengine unaweza kuwa ni uwanja rafiki tofauti na viwanja vingine ambavyo mlikuwa mnatumia Uhuru, Chamazi na Mkapa.
Mimi nafikiri uwanja rafiki, uwanja kuwa na matatizo yote. Boli ilikuwa inatembea, timu imecheza sana kikubwa. Kama nilivyosema awali, siku zote katika mpira kuna muda mwingine bahati inafanyaje? Inakubeba. Nafikiri waandishi mlikuwa mashahidi namna ambavyo performance ya timu ilivyocheza. Timu imecheza vizuri, lakini timu imekosa matokeo.
Sawa. Mnaachwa nyuma alama 7 dhidi ya mpinzani wenu kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hawa wote ni wapinzani wa ligi, lakini mpinzani wenu kwenye ubingwa anawaacha alama 7. Pengine unaweza kuwa mlima mrefu zaidi ukiacha mchezo ambao mnao wa kucheza naye, lakini pia mchezo wa Kiporo na Mtibwa.
Hii ni ligi. Hii ni ligi. Ligi ni marathon. Na mzunguko wa pili ndio kwanza umeanza.